Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.
Oh yes, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Kama ambavyo ipo kawaida, niko hapa kuentertain na news zote ambazo zinahusiana na entertainment. Sasa leo bana, nadondoka moja kwa moja mpaka kwenye headquarters za Konde Gang. Tunafahamu kwamba Konde Gang ni moja kati ya recording label kubwa hapa Tanzania. Nadhani moja kati ya msanii ambaye yuko Konde Gang ni mzee baba Harmonize, tunafahamu, lakini pia ndio mmiliki wa recording label hiyo. Sasa bana, leo nataka nikudondoshia news moja ambayo inamhusu mzee baba Harmonize. Tunafahamu kwamba hivi karibuni bana, Harmonize ameendelea kuposti video mbalimbali na picha zikimuonyesha yuko gym, ana train na anakata body. Of course this time bana ameweza kupungua kidogo na nini, na body yake imeanza kurudi kwenye usawa ambao unaotakiwa, licha ya kwamba way back tuliweza kuona mpaka alikuwa na kitambi na vitu kama hizo hapo, lakini this time ukitazama katika picha na video ambazo anaziposti moja kwa moja utakubaliana na mimi kwamba kuna kitu ambacho Harmonize amegain. Sasa bana, kama unamfuatilia sana Harmonize bana, unaweza kuona kuna video moja ambayo aliposti akiwa na gym trainer ambaye alikuwa anamtrain namna ya kurusha ngumi za boxing. Sasa kupitia video hiyo kwa chini kabisa Harmonize aliweza kuandika, mwenye matatizo binafsi na mimi aje tuingie kwenye ulingo tupambane bana. Sasa mwenye matatizo binafsi na Harmonize ameisha patikana na amemwambia bwana, tayari tu tunaweza kuingia ulingoni, mimi na matatizo binafsi na wewe. Mtu mwenyewe anaitwa Rhino King. Yes, Rhino King ni mtu ambaye amejitokeza na kusema kwamba anaomba pambano na Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku kadhaa zilizopita aliandika hivi, aliposti picha ya Harmonize na kisha kuandika hivi: ulitangaza na kujigamba kwamba uko fiti na unataka pambano na yoyote kwenye game. Niko hapa Tyson Faru, tayari kabisa kwa pambano na wewe kivyovyote. Tangaza tarehe, uliyemtaka umeshampata. No excuse na nishakutamani. Hiyo ni moja kati ya posti ambazo Rhino King aliweza kuweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini hakuishia hapo, aliendelea pia kuposti na akasema kupitia, alichukua posti ya Clouds nadhani ambayo waliunganisha picha yake na ya Harmonize, ambapo kichwa cha habari kilikuwa kinasema Rhino King amtaka Harmonize ulingoni. Sasa yeye alichukua picha hii hapo na kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: yes now it is official, mpeni kabisa hana pumu, roll champion Tyson Faru. Hivyo ndivyo alivyoandika, lakini bana, hivi ndivyo alivyoendelea kuandika. Sasa moja kati ya kitu ambacho nataka nikusogezeni bwana huyu ameonekana kuwa serious sana kwa sababu ameendelea kupost na kumtaka Harmonize bwana. Hivi karibuni ameposti picha ya tembo na faru. Tunafahamu kwamba Harmonize aka yake ni Tembo, nadhani wengi tunafahamu hilo, lakini pia Tyson King na yeye pia ameamua kutumia aka yake ya Faru kama tunavyofahamu kwamba anaitwa Tyson Faru. Hapa sasa kwenye hii posti masaa kadhaa yaliyopita aliandika, Bandugwe akikubali tu kuingia kwenye ring kaisha kabisa, na akigoma kaogopa, anitangaze mi bingwa tu au la sivyo nitasubiri pambano for the rest of my life. Afu chini akaandika champion Tyson Faru. Hivyo ndivyo ambavyo mzee baba Tyson King sorry, Rhino King aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaweza kumfuatilia na wewe pia kwa kuandika Rhino King underscore, unaweza kumpata na kuweza kumtazama. Ni moja kati ya watu ambao wana train vizuri kwenye boxing. Nadhani pia kwenye IG yake pale ameandika future boxer kama sijakosea, lakini unaweza kupita pale na kuweza kumtazama. Nini ambacho nakiona kuhusiana na issue nzima hii hapa ya Harmonize na Rhino King? Kama je wataweza kupata pambano, wanaweza nani ambaye ataweza kumpiga mwenzake? Unaweza kumtazama Harmonize this time ana train kwenye gym, anafanya boxing, lakini pia ukimtazama Rhino King na yeye pia anafanya boxing. Nini ambacho unaona kwa Harmonize, je, anaweza kumbeat Rhino King ama Rhino King ni kiki tu anatafuta ili kuweza kuongeza followers, kuweza kuongeza umaarufu wake pia na vitu kama hizo hapo? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Shukrani kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia wa Bina Online TV, lakini kwa wale ambao hawajawa bado wanafamilia, unaweza kujiunga nasi kwa kusubscribe, kwa kubonyeza neno subscribe hapo, lakini pia usisahau kuweka alama ya kengele wazi. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics.
Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.